Tukaamua kutenga fedha ili kuunga mkono watu wa Imbaseni kuchochea maendeleo, kwa sababu mfuko unaitwa kuchochea maendeleo. Na sikuishia hapo, nafikiri nyinyi mnajua ni kawaida yangu tangu nilivyochaguliwa kuwa mbunge mwaka 2012 mpaka leo, imekuwa ni tabia yangu kushiriki kazi za mikono na wananchi. Ukienda Sura watakwambia, ukienda Ushilo watakwambia, ukienda Ngarenanyuki watakwambia, ukienda Sela watakwambia, ukienda Nambala watakwambia, ukienda Maroroni watakwambia, ukienda Kikatiti watakwambia. Kote tumefanya namna hiyo. Kwa mimi nikasema kutoa tu fedha kwenye mfuko wa jimbo, pengine ili saidie materials shilingi milioni 5 peke yake sio haitoshi. Lakini presence, uwepo pia kwenda kushiriki. Ukibeba hata tofali moja ukaondoka unaacha alama. Kesho hapa naye atamka ataleta tofali jingine. Kwa mimi nikaona tushiriki leo, tufanye kazi tule, tufanye kazi hapa. Mwisho wa siku hii zahanati siku hiyo kusimama itamhudumia kila mwanajamii atakaye kuwepo, kila Mtanzania bila kuangalia anatoka wapi. Sidhani kama kuna changamoto ya uchangiaji wa wananchi. Changamoto imetoka kwenye mamlaka zenyewe zinazohusika. Wananchi walikuwa tayari kuchanga, wamechanga zaidi ya milioni 10 siku za mwanzo tu hapa, kabla 12 kabla hakijaonekana chochote. Kabla mbunge hajaleta mfuko wa jimbo, hajaleta tofali, wananchi wenyewe wamechangishana. Tatizo ni kwamba wanaingiliwa katikati wakazuiwa. Na baadaye wamekwenda kuomba kibali cha kuendelea kuchangisha. Yaani sisi tunataka kuchanga pesa, tunakwenda kuomba kibali kwa mkuu wa wilaya. Kinachukua mwaka mmoja akitoki mpaka leo tunavyozungumza. Mimi nimeshiriki. Kuna siku nimezungumza nikiwa na diwani, tukaongea na aliyekuwa katibu tawala, ameondoka sasa hivi. Nikamwambia hii dhambi wanataka kuipandikiza Meru ya uchochezi ya kuzuia maendeleo haijawahi kuwepo na hawatafanikiwa. Kwa wananchi mpaka leo tunavyozungumza wamenyimwa kuchangia. Imefika hatua wamesema basi poa, tutaita harambee. Kwa maana yake ni kwamba hapa hakuna mtu atakayevamiwa nyumbani, unaleta kile ulichonacho. Kama una kuku unaleta, kama huna unakuja kama ulivyo. Lakini bado harambee nayo inaambiwa kaombewa kibali. Umewahi kuona wapi harambee inaombewa kibali dunia hii? Na leo tumeona wananchi wameamua kufanya kazi wajitolee, na serikali inatuambia hapa kazi tu jamani, hii ndio kazi. Sasa tunajua kufanya kazi hapa, watu wengine wanaanza kumtumia mwenyekiti wa kijiji message moja anazuia hizo kazi. Unazuiaje kazi ambayo wananchi wameamua wenyewe? Hebu ona kazi inavyopendeza hii. Mimi naomba niweke msisitizo na ujumbe huu uende Meru kwa watu wote. Nilizungumza King'ori mwezi uliopita, narudia tena hapa leo hii. Tunataka kujenga jamii ya watu inayoshikamana. Habari ya kuwaza chaguzi za 2020 ni ujinga. Kwa sababu ni upuuzi kuwaza uchaguzi ujao badala ya kufikiria kizazi kijacho. Nani amemwambia Nassari atagombea au atagombea? Kwa mimi nataka watu wa Meru wawaze maisha yetu na kizazi kinachokuja na sio chaguzi zijazo. Mwisho wa siku hao wanaokuja na kujaribu kugombanisha watu. Mtu anakuja jana tu anakuja kwenye wilaya hapa, au anakuja kwenye kata huku au kwenye vijiji, afahamu historia yetu. Ajue tumepitia mateso makubwa kiasi gani kufika tulipofika leo hii. Alafu anaanza kuzuia miradi ya maendeleo. Kesho na kesho kutwa wanaondoka, wanatuacha kwenye shida. Watu wa Meru ni vyema mkajua, na huu ujumbe ni wa kwenu, bila kujali ni wa chama gani, ni wa dini gani. Maendeleo ya watu wa Meru yataletwa na watu wa Meru wenyewe. Au wengine wanaokuja wanataka kuwakwamisha, kesho na kesho kutwa wanaondoka. Sisi tutabaki hapa. Sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tumesoma hapa, tunafanya kazi hapa na tutazikwa wapi jamani? Hapa. This is our home. Kwa lazima tulinde dignity ya Meru. Imejengwa tangu awali enzi za kina Mzee Kirilo mpaka leo hii. Tusikubali watu wanaokuja au hatufahamu wafahamu historia yetu wanataka kugawa watu. Hakuna, tushikamane, tuipeleke Meru yetu mbele.
Naitwa Gadiel Mwanda, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Imbaseni, lakini pia ni diwani wa kata ya Imbaseni. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona hapa tuko kwenye kazi ya ujenzi. Ni ujenzi wa zahanati ambayo kimsingi ilianza kwa nguvu au kwa michango ya nguvu za wananchi, kwa pesa pamoja na vifaa kama mawe na kadhalika. Baada ya mheshimiwa mbunge kuona jitihada za wananchi, tulijenga hapa tukatumia kama milioni 12 kujenga msingi na kumimina hii slabu. Naye akaona atuongezee nguvu, akatupa shilingi milioni 5 kutoka mfuko wa jimbo. Mbunge wa Arumeru Mashariki Mheshimiwa Nassari, kwa kweli tunamshukuru sana. Ndio kazi ambayo mnaona inaendelea hapa leo ya ujenzi. Tunaanza kujenga kuta au wengine wanaita boma kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa zahanati yetu.
Naitwa Agnes Elia Lambo. Kwa kweli nimefurahi sana. Mkazi wa kijiji hiki cha Imbaseni, natokea kitongoji cha Chemchem. Hii zahanati kweli tulikuwa tunaililia muda mrefu sana. Juzi juzi tu hapa mama mwenzetu mwingine amejifungulia njiani. Iliniuma sana na bodaboda alipomweka chini hapo akiwa anampeleka kwenye hospitali ya Leganga. Akajifungulia njiani, watoto wakakusanyika kuja kumchungulia yule mama. Bahati nzuri yule kijana akatuona sisi wa mama, akatuita, tukaja tukamsetili yule mama akajifungulia hapo. Kwa kweli tulikuwa tunasikia uchungu sana kwa sababu hospitali sasa hivi iko mbali.
Ilipofikia. Japo tumekuwa na vipingamizi muda mrefu sana, lakini ashukuriwe Mungu na tunawashukuru wale wananchi wachache ambao wanakuwa na moyo wa kuifanya hii kazi.
Rambo, niko hapa Meru, nina miaka 7 toka nimehamia hapa. Kwa kweli namshukuru mbunge kwa ajili ya mfuko wa jimbo. Kuna shida sana katika wilaya hii na vitongoji vyake. Hasa mimi kama mchungaji na washirika wangu Kweli kuna mateso makubwa, wakati mwingine wananiamsha, mchungaji njoo tuombee, tunatembea kwa miguu kwenda Reganga, wengine wanajifungulia njiani. Lakini kwa jambo hili ninamshukuru Mungu sana sana sana. Jambo hili halihitaji chama wala nini. Hiki ni kitu cha muhimu sana kwa maisha ya binadamu.
Naitwa Elisaria Kitoinko. Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Embaseni. Nilishawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji hapa Embaseni. Kiukweli ni kwamba mimi nafikiri hakuna jambo la msingi kupika siasa ambazo zinaleta chuki. Sisi tunataka maendeleo, tupate maendeleo, tumalize kupata maendeleo, tuendelee na mambo mengine. Tutaona analalamika kwamba anakosa vibali wakati anapotaka michango. Lakini kwa sisi wananchi tuko tayari kutoa mchango ili tupate zahanati. Kwa hiyo hatuna shida na zahanati, hatuna mgogoro na zahanati. Kwanza pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutupa hela ya jimbo, ameweza kutupa milioni 5 ndio inaendelea. Lakini kiukweli mchango wa mwanzo ambao tulichanga zaidi ya milioni 10 tulifanya nao ile ambalo tumefanya, tumefikia hapa tulipofikia, lakini tulikuja kukwama kwenye michango.
Kwani kama utoaji wa fedha ni changamoto, haiwezekani mwananchi kuleta simenti, mawe, nini na nini.